Turashuje inshuti bakunzi ba Papa Legend TV aho muherereye hose, amahoro y'Imana abane namwe. Nje uri kuri mikoro nta ni Papa Legend OG OG OG. Aka kanya rero tukaba turi ahabereye ikiriyo c'umuryango w'abantu batandatu bakoze accident bimuka bava muri Texas bajya mu yindi state, aho bavuga ko bari bagiye muri Washington Seattle, bagiye gukomeza ubuzima bwabo. Bakaba baragiye kuri Noheli, ubwo ni icyumweru gishize. Rero bageze mu nzira baza gukora accident, aho umugabo ndetse n'umugore n'abana babo bane bahise bitaba Imana. Biravuga ko rero igikamyo kinini cyaje kikabagonga, kibagonga mu by'ukuri mu buryo butumvikanaga, ariko bamwe baravuga ko ari ikirere kitari kimeze neza, ndetse biravuga ko iyo accident yabaye saa 6 z'ijoro. Rero ikirere ntabwo ngo cyari kimeze neza, ntabwo wari utwaye icyo gikamyo yabashije kubabona neza. Rero tukaba turi kumwe n'abantu bagiye batandukanye baje kwitabira icyo kiriyo. Turaza kugenda tubabaza uko mu by'ukuri iyo accident yaba yarabaye. Mukomeze rero mubane natwe kandi Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane.
No, no. Nuko nuko
Yes, walikuwa ni watu wangapi walikuwa kwa hiyo gari ambaye ilifanya ajali na waligongwa na nani?
Waligongwa na truck inaitwa truck box, kwa wenyewe wanaofahamu truck box. Waligongwa na truck box. Ilisemekana ya kwamba kulikuwa na kifungu, hawakuwa wanaweza kuona mbele kwenye wanapokwenda.
Yes, walikuwa wangapi walikuwa kwa hiyo gari ya brother yako?
Walikuwa watu sita jumla.
Nani na nani?
Ilikuwa Yeye na mke wake na watoto wanne.
Walifariki.
Unajua, kitu kia kwanza ni kukuwa pay attention, wazungu wanasema ilifanyika ajali, na hiyo ajali wanasema ni mtu amefanya ajali, na hiyo ajali kisi mtu ameifanya ni lazima njo kama alikuwa amemove kuhama, mwayo kuhama ikatokea ajali, na ilikuwa siku tariki 25 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 mu midnight kama saa 6 za usiku, na njo ikatokea hiyo kifo saa na moyo ajali. Najua ilikuwa kupotea, maana kupoteza tu maana mawazo tunasemaka kupoteza fahamu. Na hii unajua emergency, hata umpigie polisi unakutanisha anakamata kama saa 1 ndio afike pale, na wakati amefika pale unakuja kutanisha mtu hawako tena, wameshafariki. Na ndio hiyo. Na
Truck, ilikuwa ni truck yenye iligongana na box truck ama unaweza tueleza ni gari gani?
Ilikuwa marke yake ya gari yake alikuwa nayo ilikuwa ni Honda Pilot, lakini sijui mwaka gani, na alikuwa na trailer maana ni kale kitu ka kupelekea kwa mizigo. Sasa mwayo yakakutanana na box truck.
Cyane.
Watubwira ese niki cyatumye iriya mpanuka iba, n'aya makuru aba ubifiteho?
Amakuru twamenye hari ku ijoro ryo ku buca Noheli, kuri Noheli uyu mwaka nyine dushoje, nibwo twamenye inkuru y'uko uriya muryango warimo wimukira mu yindi state. Ubwo murabizi ko cyane cyane n'aha mu ibi bihugu abantu bakunze kwimuka cyane bivanye n'ubuzima, aho wumvishe ubuzima bugenda neza kwimuka. Noneho twagiye kumva duhita twumva yuko bakoze impanuka y'imodoka, uko bari bane batandatu mu modoka, umupapa, umumama ndetse n'abana bo babyaranye bose bakaba bahise bitaba Imana ubwo nyine, nta byigize bibaho byo kuvuga ngo kuja kwa muganga cyangwa kugira gute, byarangira aho ngaho. Niyo makuru twese twihuta kumenya muri ako kanya.
Ya, niki byagenze gute?
Ukuntu bapfuye ya byagenze.
Subscribe to Papa Legend TV.
Haleluya. Haleluya.
Gumana nanje kuko umunsi ukuze nababurije ntusige ndumwe nta wundi nizigiyeyo ntabara tugumane mwami tugumane.
Mwana ry'Umukiza ni wewe ngoma tutabanyeza
taniyonesha
ububasha bwawe ni bwo bwiza
tugumane mwami tugumane gumana nanje kuko umunsi ukuze nababurije ntusige rumwe Ulinizi giyeyo nabara tugumane mwa nitugumane.
Mwana ry'Umukiza ni wewe ngomba tutabanye sataniyonesha ububasha bwawe ni bwo bunkiza tugumane mwa nitugumane gumana
Gumana nanje kuko umunsi ukuze nababurije ntusige numwe nta wundi nizi giyeyo ntabara tugumane mwa nitugumane.
Umuze hafi n'amasinotinya kandi amarusha niyo baza warakuyeho ruboyi rw'urupfu tugumane mwa nitugumane gumana
Gumana nanjye kuko umunsi ukuze nababurije ntusige numwe nta wundi nizi giyeyo ntabara tugumane mwa nitugumane.
Mwami no kumu
Sinzocikanako
nzobona ubwiza bwawe mw'ijuru niyo nzoba mvuye mu mwiza w'isi no murindi mwa
Nitugumane gumana gumana nanje kuko umunsi ukuze nababurije ntusige numwe nta wundi nizi giyeyo ntabara tugumane mwa nitugumane.
Gumana
Gumana nanje kuko umunsi ukuze nababurije ntusige numwe nta wundi nizi giyeyo ntabara tugumane mwa nitugumane.
Na kwa kumaliza, tusabe pastor tusomee Ayubu 19:25.
Kugira ngo tumare, reka dusabe pastor dusomere muri Yobu
19 mstari wa 25 hadi 27.
19 Ayubu.
Tugumane mwa nitugumane mwana ry'Umukiza ni wewe ngomba tutabanyeza tanionesha ububasha bwawe ni bwo bunkiza tugumane mwa nitugumane gumana gumana nanje kuko umunsi ukuze nababurije ntusige numwe nta wundi nizi iyeyo ntabara tugumane mwa nitugumane mwana ry'Umukiza ni wewe ngomba tutabanyesa tanionesha ububasha bwawe ni bwo bunkiza tugumane mwa nitugumane gumana
Gumana nanjye kuko umunsi ukuze nababurije ntusige numwe nta wundi nizi giyeyo ntabara tugumane mwa nitugumane.
Umuze hafi ntamasinotinya kandi amarushwa
Niyo mbabaza warakuyeho ruboyi rw'urupfu, tugumane mwami, tugumane, gumana, gumana nanjye kuko umunsi ukuze twababurije ntusige n'umwe ntawumirizi ireyo.
So, brother, you good? Good, good. Good? Awesome, awesome. So, yeah.
Yeah, tutajisukuma nyuma tunapotupa udongo, tunaendelea kujisukuma nyuma, kujisukuma nyuma, we push backward because of the time.
Babu.
Baba niongoze, Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
Baba niongoze, Baba niongoze, nimalize mwendo salama,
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 nimalize mwendo salama.
Baba niongoze, Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
Baba niongoze, Baba niongoze, nimalize mwendo salama, nimalize mwendo salama,
Nimalize mwendo, nimalize mwendo
nimalize mwendo salama,
Niweke udongo.
nimalize mwendo salama,
nimalize mwendo salama,
nimalize mwendo salama,
nimalize mwendo salama, nimalize mwendo salama,
nimalize mwendo salama, nimalize mwendo salama,
nimalize mwendo salama,
nimalize mwendo salama,
nimalize mwendo salama,
nimalize mwendo salama,
nimalize mwendo salama,
nimalize mwendo salama,
nimalize mwendo salama,
nimalize mwendo salama,
nimalize mwendo salama,
nimalize mwendo salama.
Dunia maua maua, dunia maua, eh.
Dunia maua maua, dunia maua,
Oh, dunia maua maua, dunia maua, eh.
Dunia maua maua, dunia maua,
Baba dunia maua maua, dunia maua, eh.
Dunia maua maua, dunia maua.
Na watu wote wanaweza kutoa udongo.
Dunia maua maua,
Kurikira abandi ngaho mubandanye.
Dunia maua maua, dunia maua, eh.
Dunia maua maua, dunia maua,
Dada dunia maua maua, dunia maua, eh.
Dunia maua maua, dunia maua, ina mitindo lele, ina mitindo,
Kweli dunia Baba
Habari yako?
Salama.
Yes, nashukuru sana kukuona hapa kwa kilio cha marehemu. Unaweza tuambia jina ya marehemu na wale watoto wake pia na bibi yake?
Kwa majina ya marehemu alikuwa anaitwa Gerard Mawingabire na alikuwa na watoto wanne jumla, na marehemu alikuwa mtu wa karibu sana na mimi. Kipindi niliposikia habari ya kifo ilinishtua sana, na mpaka sasa hivi sijaelewa kwa nini ilitokea, lakini ishatokea, hakuna gisi. Nashukuru nimeona ndugu na majamaa walikuja kutusaidia kulia, na pia nina vingi vya kusema, lakini kwa muda huu siwezi kusema chochote, ni mpaka nipate uhakika wa kuongea kila kitu ndo nina uwezo wa kuongea. Nashukuru, tuko pamoja.
Nikuulize, ajali ilifanyika aje kama unajua ilifanyikia wapi?
Ajali kwenye ilitumikiwa ilitendeka kwenye mji unaitwa Dalhart, Texas. Ilikuwa majira ya usiku saa 6 kamili usiku, na Nilipigiwa simu ilikuwa asubuhi saa 5 kuelekea saa 6 mchana, ndo walinifahamisha kwa kuwa walikuwa wanatafuta mtu wa karibu wamjulishe ya kwamba tumepoteza familia yote, na kwa maana hiyo tukapata kufuatilia tujue wapi wamepelekwa miili na sehemu gani.
Yes, walikuwa ni watu wangapi walikuwa kwa hiyo gari ambaye ilifanya ajali na waligongwa na nani?
Waligongwa na truck inaitwa truck box, kwa wenyewe wanaofahamu truck box. Waligongwa na truck box. Ilisemekana ya kwamba kulikuwa na kifungu hawakuwa wanaweza kuona mbele kwenye wanapokwenda.
Yes, walikuwa wangapi walikuwa kwa hiyo gari ya brother yako?
Walikuwa watu sita jumla.
Nani na nani?
Ilikuwa yeye na mke wake na watoto wanne. Ndio.
Nasikilika kwamba hiyo kweli ni kilio kubwa sana. Nimeona watu wengi wametoka katika kwa masteti mengi sana wamekuja kuzika ndugu yao. Kwa nini watu wamekuja kwa wengi na wametoka steti zote mzima, Wakongomani?
Kwangu mimi naweza nikasema hiki kilio kilimgusa kila binadamu yote aliyeona hii ajali, inasikitisha sana. So nahisi ni kwa hiyo kila mtu aliguswa, ndio maana kila mtu yuko hapa.
Yes, ni nini ilikuwa imewafanya wakahama wakatoka Texas na wakaenda penye walikuwa wanaenda?
Ni maamuzi tu ya kuhama. Siwezi nikasema kwa nini walikuwa wanahama, ni kwa sababu watu binafsi huwa wana maamuzi yao, tuhamie sehemu fulani, labda tubaki kwenye tupo. Ya hiyo ni na binafsi ya kwao wenyewe ndio walikuwa wanajua sababu ya nini wanahama.
Yes, ni message gani unaweza pea Wakongomani wote ambaye wanaishi Marekani, wenye wanaishi Australia, wenye wanaishi Canada na diaspora yote Wakongomani, nini unaweza iambia?
Sina cha kuambia kwa muda huu, japokuwa kuambia tu tujilinde na maajali na tusiwe tunatembea sana sana kwa sikukuu, inakuwa sio nzuri, japokuwa ajali inatokea muda wowote, hauwezi ukajua, inaweza kukuta nyumbani, inaweza kukuta sehemu yoyote upo, ajali inaweza kukukuta. So hiyo ni kwa niaba yangu naweza kasema tu tuwe tu uangalifu na majira yenye tunatembea.
Uhusiano yako na marehemu ilikuwa ni gani?
Naweza nikasema alikuwa mdogo wangu. Tulikuwa warafiki wa karibu sana. Ya, tulikuwa warafiki mpaka ilikuwa kama mimi na yeye tulikuwa kama ndugu kabisa wa karibu. Ya, nashukuru.
Yes, vijana wengi Wakongomani tunaona wanakufa Marekani na Canada, wengi wanakufa kwa maji, wengine kwa barabara. Ni nini unaona inafanya vifo hivi vinatokea kwa vijana wadogo wadogo pia na wasichana wadogo wadogo?
Hapo sina comment, siwezi nikajibu kwa sababu sina uhakika kwa nini.
Haya, unaweza sema jina lako na tumeshukuru sana kuongea na wewe.
Kwa majina kamili naitwa Vyukusawa Gasarabaga. Wazazi wangu wanaishi Dallas. Niko hapa mimi peke yangu na mke wangu. Ndio.
Mungu akubariki baba. Hello Pastor. Comment ça va? Nakuona leo uko hapa. Unaweza niambia ni nini imekuleta hapa?
Unajua vinatuleta ni kilio, mambo ya msiba. Na ndio inatuleta hapo. Unajua Marekani hatuwezi kukutana na bila msiba. Ndio. Hiyo msiba ndio inatuleta hapa si wote, na baadaye hapo tukishamaliza tunarudia. Yeah.
Yes, nimeona watu wengi wako hapa, nikajiuliza kama hawa watu wenye wamefariki Walikuwa wanajulikana sana, nimeona watu kutoka mastate mingi wamekuja. Ni nini inaweza kuwa imechangia watu wakuja hapa wakiwa wengi sana?
Ya, unajua kama asili zetu za Kikongomani sio kama zile za wazungu. Tukisikia habari ya msiba lazima tuongee popote kwa tulikuwa katika state zote, lazima kieleweke, twende tumalize ile kitu inaitwa msiba, kumzika ndugu yetu kwa sababu anaitwa Mkongomani. Lazima ndio wakati hiyo kifo ilitokea watu wengi walijua, na unajua tena special mtandao umeshakuwa maarufu duniani. Sasa watu waliona wakasema acha Mkongomani mwenzetu twende tumzike. Na ndio.
Unaweza tuambia ni nini maalumu iliyofanya hii kifo ifanyike ambayo watu familia yote ya watu karibu 6 walifariki?
Unajua kitu kia kwanza ni kukua pay attention, wazungu wanasema ilifanyika ajali, na hiyo ajali wanasema ni mtu amefanya ajali, na hiyo ajali gisi mtu amefanya ni lazima njo kama alikuwa amemove kuhama, mwa hiyo kuhama ikatokea ajali, na ilikuwa siku tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka 2024. Sasa wakati ilitokea vile, lazima mtu make mwale kuhama tu na mtu akakia tokezea tu, umepata tu taarifa sema amefariki, kukiangalia ni habari za msiba. Sasa na hiyo ajali imetokea kama amejigonga kwa box truck mu midnight kama saa 6 za usiku, na ndio ikatokea hiyo kifo. Saa na moyo ajali najua ilikuwa kupotea, maana kupoteza tu maana mawazo tunasemaka kupoteza fahamu. Na hii unajua emergency, hata umpige polisi unakutanisha anakamata kama saa 1 ndio afike pale, na wakati amefika pale unakuja kutanisha mtu hawako tena, wameshafariki. Na ndio hiyo. Na
Truck, ilikuwa ni truck yenye iligongana na box truck ama unaweza tueleza ni gari gani?
Ilikuwa marke yake ya gari yake alikuwa nayo ilikuwa ni Honda Pilot, lakini sijui mwaka gani, na alikuwa na trailer maana ni kale kitu ka kupelekea kwa mizigo. Sasa mwayo yakakutanana na box truck. Box truck maana sio chake kubwa, ni box truck, na njoo akakutanana nayo, na baadaye kukutanana nayo na njoo ilibidi hakuna kwake, kwa sababu na yule dereva wa box truck naye mpaka hivi akingali hospitalini iko mahututi, ya hajapona.
Walikuwa ni watu wangapi walikuwa kwa hiyo gari ya Honda?
Ya Honda ni watu 6, iko mume na mkewe ndio wamefariki vile vile, watu 6 na watoto 4. Mmoja mvulana na watatu wasichana ndio wamefariki hivyo.
Maanisha watu 6 wote walikufia kwa hii ajali.
Ya watu 6 ndio walikufia kwa hiyo ajali, na ndio maana tuko hapa kuomboleza, kwa sababu hakuna kukua maana tuseme kabisa hakuna atulilie mtu, sisi tunalilia watu wameshatoka, atulilie mwenye alibakia, kwa sababu hakuna mwenye alibakia kwa watu 6 kufariki kwa hiyo ajali, hakuna mahali baki kabisa. Ndio.
Na nataka kuuliza hawa watu wote wenye tunaona hapa ni wengi sana. Ni nini unafikiri ni upendo ya aina gani hii ambayo unaona watu wote wamekuja? Hata nimesikia kuna watu wametoka Iowa, Ohio. Naona Wakongomani kama mnapendana sana.
Ya upendo wa Wakongomani kuhusu msiba, hiyo ni kawaida. Unajua kitu inaitwa kifo inakusanya watu wengi kwenda kushuhudia hiyo kifo. Unajua kuna kitu inaitwa mariage. Mariage inakuwa inakusanya watu wengi, marafiki, unakutanisha watu mlisoma nao pamoja ama mlikutana wapi, na ndio gisi kifo nayo inakutanishaka na watu, unakutanisha wandugu fulani watokea wapi mahali fulani. Hiyo ni kawaida, tushaizoea sisi Wakongomani, na ndio maana ndio upendo tunayo kuhusiana kifo. Lazima si wote tujikusanye ku state 50 na 50, ni lazima sote tukuje. Sote tukuje tuangalie nilitokea na tuhakikishe tumehakikisha tunacho usalama pale kwa kuzika huyo mtu. Basi.
Tumeona pia Canada Wakongomani wengi wanakufa, wengine wanakufia kwa maji, wengine wanakufia kwa maajali, na wengi wao ni vijana, wasichana ambao ni hawajakuwa wakubwa sana. Kwa nini kifo katika Wakongomani inakuwa ni hapa Marekani pia na ngambo ni ya watu wadogo wadogo?
Na kukifo ya hapo Marekani ni kawaida, kia kwanza na kia mwisho kusema tukikuwa hapa tusishituke kizungu. Unajua kizungu, wazungu wenyewe hawashituki nchi yao. Sisi wenyewe tunakuja Ndio tunakuwa tunashituka ile kizungu. Lakini kia maana kwa hivi kusema hiyo bifu mai, sisi kwetu tulizaliwa kuna mito mingi sana, lakini ukishafika huku kuna mito ile kubwa kubwa yenye hatukuwa naona. Sasa ile tunakuwa napata ule upumbavu wa kwenda kwa sasa tushangilie tuchezee maji vya tukuwahi kufanya kwetu tunaenda kufanya huko. Ndio unakutanisha hizo ajali, unakutanisha watu wengi wanakuwa wanatembeza gari bila mpango. Anapenda tembelea spidi yenye hairuhusiwi na sheria ya Marekani, tembelea kwa spidi ya kawaida ili usonge mbele.
Yes, ni message gani unaweza peana kwa familia ambayo imeachwa?
Message mimi naambia kwanza vijana wetu wa Kikongomani au wazazi wetu, tafadhali, hii ni Marekani na Marekani tuitembelee utaratibu, tusiwe na pupa ya maisha. Maisha na kujaga polepole. Tukikuwa na pupa ya maisha lazima tutakuwa tunapotea sana, lakini tukuwe na utaratibu, tutembelee sheria za Marekani na tuziheshimu, kwa kuwa tusizifate, lakini sana tusifate miungu ya hapa, tukumbuke na Mungu wetu tukikuwa tukimwomba tu na atatusaidia kwa maisha yetu.
Yes, ni relationship gani ulikuwa na hawa watu wenye wamekufa?
Urafiki wangu wa karibu kwao ilikuwa kama mimi nilikuwa na kwanza nilikuwa natumika na bwanake. Kwa miaka ilipita nilikuwa kama supervisor wake. Nasikia. Kwa miaka ilipita, lakini wakati nibadilisha shift nikakuwa na ingine fasi, wakanitia fasi nyingine, lakini bibi yake peke yake nilikuwa muimba, tulikuwa naimba naye, tumeimba naye kwaya na tunaingia naye kanisa. Ile ilikuwa urafiki na tulikuwa naongea sana. Na isitoshe kabla yeye kukufa ilikuwa wiki mbili nakutana na bibi yake, ananiambia sasa kaka Dieme, nahitaji $100 ya Christmas. Nikamwambia nisukumie CashApp yako niangalie kisi nitafanya hiyo. Na basi, lakini sasa nilishituka hiyo tarehe 25 wakati amekufa, nilikuwa kanisani kuangalia kwa simu asubuhi, niko nachoma nyama, nikaanza acha hata kuchoma nyama kwa sababu ilinihuzunisha sana. Lakini kia maana ni kuambia kwa familia yao wajipe moyo na wafarijike katika Bwana. Na wao walikufa wanasemaka rest in peace. Hakuna kisi cha kufanya, ni RIP tu. Ya,
Walikuwa wakikufa walikuwa wanaenda wapi? Walikuwa wanaenda kufanya nini? Kama
walikuwa naenda, walikuwa na move, lakini mimi sijui kwa walikuwa naenda, lakini walikuwa na mpango move tu.
Alaska.
Wengine wanasema Alaska, wengine walikuwa wanasema Washington, wengine walikuwa wanasema Arizona. Lakini sasa mimi sikufuatilia ripoti ya polisi sana, kwa sababu polisi ndio tuzajua hao familia yao ndio najua kidogo kwa walikuwa na hama, lakini sisi tunajua walikuwa na move kutoka state to another state, na ndio hiyo kwa maana tu.
Message kwa Kongo wote ambayo wanatuangalia sasa hii.
Message tuzidi kwa Wakongomani wote wanatuangalia, tuzidi kupendana na tuzidi kufarijiana kama gisi natokea hii ikitokea, lazima tuonekane na tufanye ile jambo na tuzidi kuchangia kwa pesa. Unajua nchi ya Marekani inahitaji pesa kama 10,000, 20,000 kuzika tena watu sita, unakutanisha ilikuwa ni hata ilikuwa $16,000, maana 60,000. Sa kwa mtu mmoja hawezi kuweza kuchangia, lakini tukikuwa sote tuchangie ili kusaidizana na njoo upendo tutakuwa nayo hapo Marekani. Na Mungu awabariki, mtembeze gisi popote iko. Msisahau kumfollow Papa Legend kwenye Instagram, TikTok na Facebook pia na YouTube. Asante sana.
Yes, habari yako?
Mvuga Ikirundi.
Uravuga Ikirundi?
Mvuga Ikirundi.
Yego, umugore areba muri kamera. Turi hano ku kiriyo c'abavandimwe banyu bitavye Imana b'Abakongomani. Turagira ngo tubwire abantu badukurikiye batazi wenda icarateye ino like uru rupfu, yaba ari nk'iyo mpamvu yateye uru rupfu.
Uru rupfu. Hold on, man. I'm nervous.
Yeah, ni iki byagenze gute?
Yeah. Ukuntu bapfuye. Ya byagenze intuze yari
Bari muri okay, we can mix, it's okay.
Yeah, okay.
Aho cyane.
Yeah, I can mix English. Oh, they were traveling from here. They were moving to a different state. They were going to Washington, and then they passed away. They got in a car accident. They passed away the day before Christmas. The date They died in the morning, like right when it hit 12 a.m., like at 12. So that's the time they Christmas Day morning. That's how they passed away. So.
Yes. Watubwira, wavuze ko bari barimo baramuvinga bava muri state imwe baja mu yindi. Waba uzi iyo state?
Bari bagiye muri Washington.
Muri Washington. Impamvu yari bakuye muri state ya Texas ari?
Sinzi kweri. Ndoba ndakubesha, sinzi impamvu. Ngira bari bagiye kurondera ubundi buzima bushasha, gutangura ubundi buzima bushasha.
Nuko wowe nabo muziranye gute?
Ni Jared yari uncle wanje. Yari uncle wanje. Yeah.
Yes, kuba bitavye Imana, wabyakiriye gute?
Ndababaye mu mutima, ndababaye mu mutima kweri. Kandi byababaje n'ubu sifise amajambo yo gusigura ibyabaye kuri bo ya.
Yes. Watubwira uko accident yabaye nimba ubyibuka, nimba warabyumvishije.
Ndumvise igari yiwe n'ubutwazi truck baragonganye, hanyuma bamaze kugongana, ndumva ngo kubera imodoka yabo yasambaguritse, irasambagurika, rero intuzeye truck, kandi intuzeye imodoka yabo yarahiye.
Amazina yawe ubundi, tubashe kugira ibibazo tukubaza kuri uru rupfu rw'abavandimwe.
Ku mazina yanjye nitwa Ntuzwenimana Gilbert, niyo mazina bakunze kumenyaho cyane yo niswe n'ababyeyi.
Yes, uyu muryango witabye Imana mwaba mwari muzi?
By'ukuri umuryango turaziranye cyane ko twanakoranye igihe kitari gito. Akarusho nako umubyeyi w'uriya mupapa yitabye Imana we tukaba duturanye hafi nko mu metero zitarenze 15.
Yes, watubwira amazina ya yuriya mu papa witabye Imana ndetse n'umugore wiwe ndetse n'uburyo mwari muziranyemo.
Ntakubeshe, umubyeyi uriya mupapa yitabye Imana n'umudamu, umudamu niwe menya ku izina rya Olga, ariko umupapa ntawe nzi. Abandi mbasha kumenya nabo bavukana n'uriya mupapa yitabye Imana, we yari inshuti cyane.
Watubwira ese niki cyatumye iriya mpanuka iba, n'aya makuru aba ubifiteho?
Amakuru twamenye hari ku ijoro ryo ku buca Noheli, kuri Noheli uyu mwaka nyine dushoje, nibwo twamenye inkuru y'uko uriya muryango warimo wimukira muri state. Ubwo murabizi ko cyane cyane n'aha mu bihugu abantu bakunze kwimuka cyane bivanye n'ubuzima, aho wumvishe ubuzima bugenda neza kwimuka. Noneho twagiye kumva duhita twumva yuko bakoze impanuka y'imodoka, uko bari bane batandatu mu modoka, umupapa, umumama ndetse n'abana bo babyaranye bose bakaba bahise bitaba Imana ubwo nyine, nta byigize bibaho byo kuvuga ngo kuja kwa muganga cyangwa kugira gute, byarangira aho ngaho. Niyo makuru twese twihuta kumenya muri ako kanya.
Mwaba muzi impamvu yabiteye, yatumye iyo accident iba, nimba hari amakuru mato mufite?
Impamvu ntabwo twabashije kuyimenya kuko abantu bose bahise bagira ikintu kijyanye na pressure, kumva ibintu bibaye, famille yose ikagendera rimwe, twumvisha ibintu bitoroshe.
Waba uzi impamvu yari itumye uyu muryango wimuka uva muri Texas ujya mu yindi state?
Oya, kuri ubwo buzima ntabwo twabimenya, ntabyo tuzi pe.
Twabonye abantu benshi bitabira ikiriyo bavuye mu masiteti agiye atandukanye, baje ari benshi. Utekereza ko ari iki cyatumye baza ari benshi gutya?
Mu by'ukuri nawe wumva ikintu nk'iki cyabaye, ikintu kikaba muri ubu buryo, ntabwo wareka gutabara, kuba ko kuri iyi si twese twikoreye ubuzima, cyane cyane akarusho kumva famille yose igendeye rimwe ni ibintu kabisa twanashima n'ubwitange abantu bagize, baje ari benshi batitayeho ngo ni umukongomani, ngo ni umunyamurenge, mbese ni umunyarwanda, mbese ni umutanzaniya, mbese umuntu wese yabashije kumenya ikintu nk'iki cyabaye cyo kubura famille yose icyarimwe, wese yagerageje kwitanga ku bwitange kabisa, aravuga ngo ngomba kuhagera. Hari abantu benshi batandukanye.
Yes, ni irihe jambo rero wabwira ku basore, cyane cyane urubyiruko Bwo muri Amerika benshi urabona ko bamwe barimo barakora ama accident cyane, abandi barimo baragwa mu mazi barimo baroga, za Canada, Australia n'ahandi. Niyo message ufite wabwira urubyiruko?
So message mfite gusa ni uko dushobora kwitwara neza, mbese nk'abo tukaza tumenya uburyo amategeko, cyane cyane bipfira ku mategeko y'igihugu, kudatahura amategeko y'igihugu ameze gute, kutamenya ngo igihugu gikunda iki cyangwa iki. Ibyo ni byo bya mbere umuntu ashobora kwitaho, kumenya iki gihugu cyanga ntukagikore, kubera ko iyo ugikoze nk'ibyo byo gutwara imodoka, kenshi ama accident aba menshi n'ay'imodoka cyane cyane. Hari igihe usanga byavanye gutwara imodoka utabifitiye uburenganzira, cya kabiri gutwara imodoka wasinze, wamaze kunywa inzoga, ibyo byose rero bigatera impanuka cyane.
Message ku muryango wasizwe ndetse na message ku bakongomani muri rusange.
Umuryango wasize, icyo twababwira cyo ni ukwihangana kabisa, bumve baremye, abavandimwe babari hafi, abaturanyi, ndetse bazabaguma hafi kuza barabasura, babaremesha ibihe byose.
Murakoze cyane, Imana iguhe umugisha.
Sawa, namwe murakoze.
Subscribe to Papa Legend TV.